Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana amekubali kuendelea na ile reality show ya Young Famous and African ambayo season 1 ishatoka na watu, nadhani watu wengi walikuwa na shauku sana kutaka kuona kitu gani ambacho Diamond Platnumz kakifanya kwenye ile reality show. Lakini vile vile Diamond hayuko peke yake tu mle, yuko pia na mzazi mwenzake ambaye ni Zari Boss Lady, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba Zari Boss Lady ndo aliyefanya mpango mpaka Diamond Platnumz akawemo humo kwenye hiyo reality show. Na by the way, Mange Kimambi pia ni moja kati ya watu ambao wanapingaga sana hili swala la Diamond Platnumz kucheza reality show, ambapo Mange Kimambi anadai kwamba wanaochezaga reality show au wasanii ambao waga wanacheza reality show ni wale ambao wameshaishiwa kwenye muziki. Kwa hiyo Diamond Platnumz kama naye ameanza kucheza reality show, soon ni watu watamsahau. Lakini ndo hivyo mwamba, inavyoonekana ni kwamba kuna madili mengine ambayo huenda ameweza kufunguka kutokana na hiyo reality show, ndio maana ameweza kukubali kuendelea tena na season 2. So kupitia akaunti yake ya Instagram, Diamond Platnumz bwana ameweza kuposti ujumbe hapa ambao unatoka kwa hawa Netflix ya South Africa, ambako hii ni pongezi kwa Diamond Platnumz kuweza kukubali kuendelea na hiyo series au reality show ya Young Famous and African, ambako hawa wameweza kumwambia kwamba Diamond Platnumz, congratulations on wrapping Young Famous and African season 2. Thanks for bringing your talent and dedication to this series. We are truly grateful for your ongoing partnership. From hapa naona kuna Rusi, kuna Rispa, kuna Benny and your friend at Netflix. So hawa ni watu ambao wameweza hawa ni viongozi nadhani, huyu Rusi, Rispa, Ben pamoja na marafiki zake kadha wa kadha kutoka Netflix. Hiyo ni barua au ni ujumbe ambacho kaweza kupokea kutoka kwa hawa Netflix South Africa kwa kuweza kukubali kuendelea na season 2, ambako Diamond Platnumz baada ya kuposti hiyo kitu akaja akasema kwamba yes, we are coming Young Famous and African season 2 #Netflix. So hapa Diamond Platnumz ameweza kukubali kuendelea na season 2 ya Young Famous and African. So inavyoonekana ni kwamba labda kuna vitu ambavyo vimeweza kufunguka kutokana na hiyo series, au sio? Ya, mtu hawezi kukubali kuonekana jina lake labda linadidimia au amezingua au kuna watu baadhi labda wamemwambia hivi na hivi, bwana, haya ma series haya yana madhara makubwa kuliko faida, kama ambavyo Mange Kimambi ameweza kusema. Lakini Diamond Platnumz inavyoonekana sio kwake, mambo yako shwari na ndio maana amekubali kuendelea na season 2. Hapa Mange Kimambi akaja akasema Diamond Platnumz ndani ya Young Famous and African season 2. Mr. 31 First. Tunakumbuka huyu Diamond Platnumz aliweza kujibulia kijiumaarufu baada ya kuongea Kiingereza ambacho hakijanyoka, lakini kupitia hicho Kiingereza sasa ambacho watu wakadai kwamba sicho, Diamond Platnumz kikaweza kumpaisha na watu kupenda kweli kweli hiyo 31st. Sasa hapa anasema Mr. 31st, huyo ni Mange Kimambi anasema Mr. 31st atakuwepo tena kwenye reality TV series ya Young Famous and African season 2. Na imani season hii atatuepusha na aibu ndogo ndogo. Nadhani Zuchu atakuwa ameshampiga msasa wa kutosha kwenye Kiingereza, au aende tu kwa Rasi Simba mapema kabla hajaingia kwenye hiyo reality show. So hapa Mange Kimambi anajaribu kumsihi Diamond Platnumz kwamba bwana awe sasa hivi makini asije tena akatuangusha kwenye issue ya Kiingereza. Akaja tena akasema Sarafest. Anasema Mange Kimambi, leo mwisho sina raha. Leo mwisho hela yangu inaisha kwenye app. Sina raha kabisa ya kuangalia pale pa kulipia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sijui kwa nini naona kama Diamond Platnumz ni mkubwa sana kwa hii show. Watu wote waliokuwepo humo ndani kiuhalisia profaili zao haziko sawa na Diamond Platnumz. Maybe wengine walikuwa juu lakini sio kwa sasa hivi. Anasema you couldn't put Davido, Burna Boy or Wizkid kwenye huo upuzi. Kama unataka kuzidi kukua basi inabidi ujichanganye na watu unaoendana nao. Yes, anaona raha sana. Few people Wanaongezeka kumjua. But my friend, hapa tunadili na hadhi. Anasema huko siko kwa Diamond kabisa. I am so sorry. So huyu hapa anasema kwamba bwana Diamond Platnumz hakupaswa kucheza hiyo reality show kwa sababu watu waliomo mle ndani hawaendani kabisa na hadhi yake. Na ndio maana hata Mange Kimambi kipindi cha kwanza nimeweza kukuletea taarifa, nimeweza kukwambia taarifa kwamba Mange Kimambi alikataa. Akasema kwamba hiyo reality show bwana Diamond Platnumz inaenda kumshusha kwa sababu reality show wanachezaga wale watu ambao wameshaishiwa. Walikuwa na majina lakini sasa hivi wameshaishiwa. Ndio maana wapo kwa mle wakina Two Face, wakina sijui wakina nani ambao kidogo yani ni maarufu lakini kwenye muziki walikuwa labda wana muziki, lakini sasa hivi kwenye muziki kuna majina mengine ambayo wanafanya vizuri. Kuna wa Nigeria mle ambao walikuwa ni maarufu lakini sasa hivi kidogo umaarufu wao umeshuka. Ndio maana sasa huyu hapa ameweza kurejea kwamba profile zao wale watu ambao wako ndani ya hiyo Young Famous and African haziko sawa na Diamond Platnumz. Na ndio maana anasema hata uwezo kumweka Davido, Burna Boy au Wizkid kwenye hii reality show kwa sababu they know profile zao hazitoendana na watu ambao wanacheza nao. So anasema ukitaka kukua zaidi lazima ujichanganye na watu ambao mnaendana nao kiprofile. Kwamba bwana mimi niko sawa na huyu, mimi niko sawa na huyu. Unajua zile. Huyu akaja akasema true, kunywa kiroba kwa Mangi na kuja kukulipia. Umeongea ukweli mtupu. Diamond Platnumz inabidi ajitafakari kwenye hilo. Lakini Mange Kimambi anakuambia Zaza Boss Lady ndo alimrubuni Diamond bwana. Du. Sasa sijui inakuwaje hiyo. Lakini ndo hivyo. Diamond Platnumz kakubali kuendelea na season 2 na huenda hata atakuwa tayari pia kuendelea hata na season 3. Nani anajua? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.